400 na 250.
Sasa hivyo 1998, kwa sababu magari mingi nilikuwa ninunua Japani, iko meli ilichomeka 1998. Nilikuwa nimenunua lori pia ilichomeka. Meli hiyo kachomeka mpaka leo. Sasa nimekuwa na maisha, yani nimepitia mangumu, lakini never give up.
Ukajiambia nitashikilia hapa.
Yes, nikashikilia.
Hii biashara ya Nissan na matatu uliendelea nayo kwa muda upi?
Niliendelea kwa muda mrefu kwa sababu unaona niliendelea kwa miaka karibu 15, na hiyo biashara ndio ilifanya nitolewe Andrews nipelekwe West Pokot, kwa sababu wakati ule wakubwa wangeweza kukubali kuona ukifanya biashara. Hapo ndio shida ilitokea. Sasa nikapelekwa West Pokot huko Turkwel, nikakaa huko mwaka mmoja.
Wakutenganishe na biashara.
Biashara, ingawa si kusimama kufanya, kwa sababu hata ile minibus kwa siku around 204 ndio nipata zile pesa pia. Nikaenda kupeana deposit ya kununua minibus. Ilikuwa na wakati Michuki alikuja alisema watu wapandilishe Nissan tununue minibus. Sasa minibus ilikujia pale. Hiyo ndio ilifanya.
Na hapo ndio ulikoniwa hiyo minibus haiko
Kitu ilienda after hiyo 25 nikakonua, na unakuja tunakuja tunataka kupandisha mbele ndio Mbeere South. Sasa iwe sasa hiyo nimemalizana mambo ya youth, niko mtu mzima sasa, nimekuwa mtu wa matatu, niko chairman wa matatu kwa kule kwa Kengen, niko mtu wa kitau kwa kutetea wafanyikazi. Kwa hiyo sasa nikuwa najitengeneza kuwa mwenye siasa ambaye sikuwa na mafikira ya siasa kabisa, na kwa sababu wakati wa zamani unasikia nilikuwa mnafikia kuwa kasisi. Sasa ilikuwa namna hiyo.
Kwa hivyo unataka kukua siasa kwa matatu bado unataka kukua kasisi.
Wakati ule wa kijana, wakati nilifanya mtihani ya kwenda kuhubiri huko Northeastern, sasa unaona nilianguka na singeweza kuendelea mambo kwa sababu masomo yangu haikuwa mzuri sana.